Hizi mechi mbili tatu, Mpanzu akitokea benchi na ile nyingine ambayo alianza, ameonyesha kitu kikubwa sana.
Imewashawishi
Imetushawishi kwamba sasa hivi tuna sabu ambayo sabu inaweza kubadilisha nini?
Matokeo.
Matokeo. Sabu ya Mpanzu sasa hivi naona anarudi taratibu katika mfumo wake. Unajua huyu alipotea mazima unajua kwenye mfumo wa Simba. Ikawa mpaka washabiki sasa akiingia watu hawataki bwana mtoe mtoe. Lakini na uvumilivu wa mwalimu kukaa naye na kuweza kumuelewesha kwamba ukijipanga kwa mara nyingine tena utakuja kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi sina shaka na Mpanzu. Mpanzu alikuwa kwenye kiwango bora sana, ila ile kilianza kudrop. Aidha alikutana na matatizo, wengine wanasema alifuna.
Na matokeo ya jana kwao ni furaha kiasi gani? Tunaelekea katika break national, ila wakiwa wanaongozwa pointi moja na mtani, mambo yamekuwa sio rafiki sana kwao, ama imekuwaje bwana mchungaji? Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Uko salama kabisa?
Mungu tunashukuru Mungu.
Matokeo ya jana pia mchungaji, ukiyatazama kwa haraka haraka,
Kwanza kabla ya yote kuna watu tutawaombea Jumamosi. Wachezaji hao au wachezaji wanne.
Wanne.
Kibabage tutamwombea Libasse Gueye, tutamwombea Innocent, umeona bwana, na Oura pamoja na Ture. Wachezaji hao
Watano.
pamoja na Mpanzu sita.
Mnaombea kwa ajili ya nini?
Tutamwombea kwa Mungu ili wasipate majeraha. Majeraha ndio yanarudisha nyuma mpira. Hasa hata viwango vinashuka kwa ajili ya majeraha. Sasa hao watu tutawaombea ili Mungu awasaidie wasio kupata nini?
Majeraha.
Majeraha. Hata Yanga wameniomba niombee wachezaji wao. Umeona bwana, nitaomba nitawajibu. Umeona bwana?
Ila lakini bado
Bado ndio nitawajibu, sema majeraha yanazidi. Lakini wamesema niwaombee. Unajua zaidi hapo mimi na nguvu kubwa. Mimi mtu asikudanganye. Mimi nikwambia kitu kinakuwa hivyo hivyo. Na ukiona watu wanakukataa au watu wanakukubali, na ukiona unakubalika sana ujue una shida. Lazima watu wengine wakukatae, wengine wakukubali.
Wakukubali.
Ukishaona hivyo ndo safi.
Kwa sasa Yanga nyinyi, wewe ni mnyama Simba Sports Club. Una uwezo wa kuwasaidia wewe
Umuhimu. Mimi akija vizuri naombea. Akija vizuri naombea.
Sasa si itakuwaje kwenu upande wenu?
Sasa kwenye mambo ya huduma huwezi kubagua. Huduma unaombea wote. Lakini wachezaji wao watano nakwambia Jumamosi ndo siku special ya kuwaombea. Tutawaombea kuanzia saa 12 jioni mpaka kesho yake asubuhi. Yaani mkesha. Kwa kuombea wachezaji hao tunaoingiza kwenye maombi.
watano
Wasipate majeraha, wasiumie, wasifanye chochote ili tuweze kuvuka huu mwaka na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa watano.
Unahisi kwamba kuna watu ambao tayari washaanza kuwanyemelea wachezaji wenu na kuwahitaji kuwapatia majeraha pia?
Viashiria. Kuna viashiria ambavyo naviona sio vizuri kwa ajili ya wachezaji wetu.
Kama jana Libasse umemuona pia.
Mimi kuna vitu naviona, kuna viashiria sio vizuri. Wanataka mmoja au wawili watatu waumie ili Simba irudi nyuma. Hiyo Simba sasa hivi ina kasi sana. Alafu ndio Simba ambayo sasa hivi ukitaka kuangalia mpira uenjoy, uangalie mechi za Simba. Mechi za Simba zote zina ushindani. Na mechi za Simba zote akicheza unatamani hata kuziangalia. Yaani katika ligi yetu, katika timu ambazo zina mvuto kwa sasa hivi ni Simba Sports Club, ina mvuto mkubwa sana.
Mvuto wake uko wapi mchungaji?
Haina uchezaji, haina mfumo mwalimu anaotumia pasi fupi fupi, timu inavyokimbiza, watu wanatamani kuiangalia Simba. Hata watu wa Yanga wanatamani sana kuiangalia Simba. Simba imekuja kivingine. Mwalimu huyu ni wa historia kidogo. Mwalimu huyu Baka.
Steve Barker.
Steve Barker. Kaba hajaja Stellenbosch ya South Africa. Ile Stellenbosch ilikuwa haijulikani kama unavyoona Mtibwa unaona nini. Na kitendo cha kuletwa pale alibaki kuibadilisha na wachezaji wa kawaida sana.
Alianza na vijana wadogo sana.
Ya, akawabadilisha ndio timu kaonekana na mvuto vile, kuifunga ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo amekuja Simba amekutana na vifaa, kwa sababu mwalimu kukutana na vyombo. Simba amekuja amekutana na vifaa ambavyo viko vizuri. Sasa dirisha dogo ndio watu wameonekana. Na maana huyu mtu tukimpa mpaka dirisha kubwa na maliza, Simba mwaka kesho itakuwa haishikiki. Na ndio maana kila siku ukimsikiliza anakuambia naiona Simba imeanza kuimarika. Umsikilize kwamba timu imeenea, anakuambia inaanza kufanya nini?
Kuimarika.
Kuimarika. Sasa ndio hivyo tunaona inaimarika. Je, hapo baadaye patakuwaje?
Isije ikawa kama Davis ambao Fadi mlivyomwamini na mkampa mikoba yote, mwisho wa siku alikuja kuacha kwenye mataa. Hii nayo isije ikawa hivyo.
Ndio hiyo. Yote hayo kwa sababu wale ni binadamu. Fadlu hakuna mtu anataka kumkuacha Fadlu abaki. Lakini alitupeleka mpaka finali. Umeona? Sisi tuna bahati kupata makocha wazuri. Kwa hiyo hata huyu tuliyempata huyu atatupeleka mbali zaidi, lakini kama ulivyosema, vitu kama hivyo unaingia mkataba mrefu na makocha kama hao ambao wana uwezo mkubwa kama huyu.
Simba imebadilika, kila mtu anakiri, mpaka watu wa Yanga wanakwambia kwamba Simba inavutia, hata unataka kuiangalia. Jana mpira umeisha, watu wanajua bado. Ambao jamani, ondokeni, mpira umeisha. Mpira umeisha tatu.
Umeisha.
Yaani watu bado wanatamani kuendelea kuiona Simba. Aina Simba jinsi inavyocheza. Imekuja na mfumo unalaza. Simba ikicheza inalaza. Kwa kila mtu anatamani kuiona.
Beki wenu sasa hivi anasifiwa sana Kibabage.
Ni aina ya mwalimu. Mwalimu jinsi nilivyokuambia, mwalimu leo hii unaweza kuleta mchezaji ambaye hajawahi kucheza, akaja mwalimu mwingine mfano Simba, akamuona mchezaji ambaye wewe siku nyingi hujawahi kumuona, labda tuseme kama Aucho, nani anamuita beki namba 2 wa Simba. Nani huyu wanamuita
Beki namba 2
wa Simba huyu wa siku nyingi naye anakaa reserve sana. Nani huyu Duchu.
Mligo Aduchu.
Unaweza kumleta yule mwalimu mwingine akakwambia mimi katika mabeki ambao nawaelewa Duchu namuelewa. Sasa angalia mwalimu alivyokuja, Mligo ndio ndo namba yake. Lakini anakwambia mimi tunayemuelewa kuliko wote ni nani?
Ni Kibabage dogo.
Kibabage. Na ameingia dirisha dogo. Na kweli anamuofa hata kama anajitumua, lakini analeta matokeo. Jana ilikuwa ni siku yake ambayo wana Simba walikubaliana kwamba ndio simu ya Kibabage day, na akaitendea haki.
Day.
Akatafuta penalty ikapatikana, goli ikapatikana. Ndio wachezaji kama wale wanatakiwa waone ndani ya Simba Sports Club. Simba imefikia hatua sasa hivi line ya beki ya pale nyuma kati ya Ture pamoja na Shine wanaonekana wana maelewano makubwa kiasi kwamba tumesahau wengine ambao walikuwepo ndani ya Simba.
Rishine.
Hata beki ambaye alikuwepo kabla hapo yule Rasta leo mia aliyetokea na Mungo sijui na nani ya Nangu JKT, mpaka tumemsahau kwamba wote tushawasahau kwa ajili ya maelewano ya watu wawili.
Yeah. Wilson ni Nangu JKT. Kuna Hamza pia kaka, au ushamsahau pia?
Kuna maelewano mazuri sana.
Ina maana Nangu akirudi tena tusimuone sasa hivi.
Ndio hivyo unakuta ataanzia benchi. Yaani bwana majeruhi ana shida. Unaweza majeruhi yakupata, ukirudi mwenzako jinsi alivyo recover kutoa tena kwenye njia inakuwa shughuli.
Inakuwa ni
Kwa hiyo Nagu na yeye siku akirudi pale kumtoa Ture tena ni shughuli nyingine. Kumbukumbu hiyo tena ndio itakuwa shida. Acha huyo Kibabage mpaka umie ndo anabidi aingie Mligo.
Mligo.
Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana mtu anavyo. Ndio maana wachezaji wengi sana wanapenda kuumia. Ukiumia ukirudi unakuta wenzako washakaba roho. Sasa kwa Simba hii jinsi ilivyo na jinsi ilivyojipanga, Simba atakuja kufanya. Mimi sasa hivi sina shaka na ubingwa wa ligi kuu kwa picha ambayo tunaendelea. Kwa aina, kwa sababu Yanga hata sajili wachezaji wengine wapya ni hao hao. Mpaka dirisha kubwa itakapofanya itakapopita ni hawa. Sasa kama kuna dirisha lingine tena ni hao hawa. Kama ni hao hawa, Simba atajipigia anavyotaka. Sasa uniambie kama hii majeruhi haya yote Yanga ambayo anayo. Mfano unakutana saba, unakutana na Simba hii, wewe unategemea kitu gani?
Wachezaji 7 lazima
Angazibiwa vya kutosha.
nakutana mwezi wa 5.
Kuna wengine watakuwa wamepona wa Yanga, wengine bado. Umeona? Mfano kama captain atakuwa bado, Jobu. Baka na Isa atakuwa ameshapona.
Yeah.
Dopo atakuwa amepona. Haya, mwana mfalme Dube atakuwa amepona.
Amepona.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio utakuja kugundua kwamba Simba kama Simba mwaka nani Yanga kama Yanga ana majeruhi wengi mno. Nao wanaiathiri sana Yanga.
Bwana mchungaji, tukitazama kwa haraka haraka katika peji ya Simba Sports Club tumeona Kibisa Wala Elie Mpanzu akiongezewa mkataba miaka 2, akiwemo pia mwekezaji Mohamed Dewji akihusika katika picha hiyo ya mkataba. Nini wana Simba kuhusiana na comment ya Mpanzu? Wengi walishaanza kukata tamaa na Mpanzu kutokana na kile ambacho alikipitia. Jana ameonyesha performance ya hali ya juu na mchezo uliopita pia alionyesha high performance ya hali ya juu zaidi. Ndio maana hii imewashawishi wana Simba kwamba aongezewe miaka 2 katika mkataba pia.
Kuna hizi mechi mbili tatu Mpanzu akitokea benchi na ile nyingine ambayo alianza ameonyesha kitu kikubwa sana.
Imewashawishi
Imetushawishi kwamba sasa hivi tuna sabu ambayo sabu inaweza kubadilisha nini?
matokeo.
Matokeo. Sabu ya Mpanzu sasa hivi naona anarudi taratibu katika mfumo wake. Unajua huyu alipotea mazima unajua kwenye mfumo wa Simba. Ikawa mpaka washabiki sasa akiingia watu hawataki bwana mtoe mtoe. Lakini na uvumilivu wa mwalimu kukaa naye na kuweza kumuelewesha kwamba ukijipanga kwa mara nyingine tena utakuja kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi sina shaka na Mpanzu. Mpanzu alikuwa kwenye kiwango bora sana, ila ile kilianza kudrop. Aiza alikutana na matatizo, wengine wanasema alifua na mwanae, umeona bwana. Hiyo nayo ni athiri mchezaji, lakini tunako kuendea Mpanzu atakuwa moto zaidi kuliko ile kwa mwanzoni. Kwa hiyo utakuta sasa sabu za Simba, sabu ya Simba itakuwa na nguvu zaidi kwa kupitia Mpanzu. Sema mpaka kama Libasse kwa kasi alionayo, Oura kwa kasi alionayo, Innocent kwa kasi alionayo pale, kwa sababu ametengeneza kama V, hata nani atafunga sana mwalimu.
Mwalimu.
Atafunga sana.
Jana ameanza na
Na akasema ndio sikuwa na goli, atafunga sana. Kwa sababu Simba shida yake kubwa ni striker kumalizia kazi kwa kuamua matokeo. Kwa sababu mipira yote inafika kwenye box. Lakini je, kwenye kufunga ndio shida inapokuja.
Mchungaji, neno la mwisho kwa watu ambao wanatutazama na mashabiki wa Simba Sports Club.
Simba bingwa. Simba bingwa, lakini la muhimu na la maana, wachezaji wa Simba tutaanza kuwaombea kuanzia Jumamosi. Wachezaji watano. Kama watu wataungana na maombi, tutakuwa pamoja. Tutaanza kuomba kuanzia saa 12 jioni mpaka kesho yake Jumamosi. Ni tumesema Jumamosi mpaka Jumapili asubuhi. Tutaombea wachezaji hawa watano. Libasse Gueye, Innocent, Oura, Kibabage pamoja na
Ulisema na Mpanzu.
Traore.
Ismail Traore.
Tutakuwa naye. Ila tumeona kuna ulazima kumuongeza na Derek
Risheni
Risheni ya kumuongeza naye asiye akapata majeruhi. Wachezaji sita tutawapeleka kwa Mungu, Mungu atawalinda mpaka mechi zote zinaisha, hatapata majeruhi hata huyu hata mmoja, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na mimi nikianza, unajua mwaka huu sijaomba. Hii ndio mechi hizi ndio naenda kuwaombea sasa wachezaji hawa watano.
Umesema sita.
Ni sita, tutaombea wachezaji sita ambao tutaanzia Jumamosi usiku tutakesha mpaka asubuhi. Alafu Jumapili tutaenda nao ibadani, tutaweka kwenye madhabahu wachezaji hao sita ambao tutaweka pale. Hakuna
Na ombi la Yanga vipi?
Ombi la Yanga sasa itatokana na viongozi watakaoniruhusu. Kwa sababu ujue mimi natoa huduma. Sasa viongozi nimewapelekea hiyo taarifa. Wakiona inafaa sawa, wakikataa basi. Jambo mengi nafanya mpaka uongozi useme. Kwa hiyo maombi yao wachezaji sita. Na watamaliza ligi bila hata mmoja kuumia, hata kidole, hata unywele kutoka hautatoka hata mmoja. Sikiza maneno yangu.
Kwa ajili ya maombi.
Maombi yao tutakayoomba Jumamosi, mkesha na Jumapili, kuweka kwenye madhabahu majina yao. Hakuna hata mmoja atakayeumia. Si majina yetu tulia tu. Je, mnasahau? Huyu anakumbuka huyu. Huyu hapa. Hata wewe umesahau tu. Tuchukua majina wa kipindi cha Fadlu. Simba icheze finali. So umekumbuka?
Na uka pia miongoni mwa maombi ambayo uliyapigaga pale nani Afcon pale.
Mwembe Yanga. Alafu Mwembe Yanga na Mbagala.
Nani, ufukweni pale.
Na ufukweni kote kule yote yale. Timu finali icheza ikucheza.
Ilicheza.
Basi. Na maombi yote sisi tulikabidhi Benjamin Mkapa. Ikapelekwa wapi? Ikawa sasa tumepishana. Unajua malaika jinsi alivyo, malaika wako. Ndio maana kwamba hii kazi usiiache. Endelea nayo. Unaweza ukafanya miaka miwili ukaona hamna kitu. Ule mwaka unaofuatia ukatoka, ukaenda kwingine, malaika ndio anakuja kukuletea mzigo wako, anajua anakukuta hapa, anakuta haupo.
Unapishana.
Unapishana mzigo, anapewa mtu mwingine.
Kwa hiyo inabidi uwe na subira.
Ndio maana wanasema ukiwa unaomba uwe na subira mpaka mwisho, usitetereke, uwe na subira. Ile subira imekuja kwa sababu ya malaika. Kwamba utakaa, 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 utaomba, utaomba, kumbe Mungu anakusikia. Sasa ndio siku anakuletea, kwa sababu Mungu hachelewi wala hawahi. Sasa anakuletea sasa, anakuta mwenzangu haupo. Hiyo ndio shida inapokuja. Ndio maana tukawekewa kitu kinaitwa subira, anapewa mwingine.
Anapewa mwingine.
Kwa hiyo hawa wachezaji sita tutafanya mkesha kuombea na tutaweka chini ya madhabahu na watavuka bila kuumia, hata unywele hautatoka mpaka ligi zinaisha.
Bwana, shukrani sana.
Mungu awabariki sana.
Amen.
With the outside of his boot,